Elburgon, Elburgon katika jina la Yesu. Amen. Hiyo sio makofi. Oh yeah. Tushangilie, si tukisema Elburgon, Elburgon, tunaenda huko na tumefika, maana tuna mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Tupigie makofi mazuri. Amen, amen, amen.
Amen. Yesu aliyesulubishwa amefufuka, yuaishi milele. Mikononi na miguuni mwake alama kubwa za misumari, uso wang'aa kama jua, macho kama miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza kuliko chochote kijulikanacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru baba na mama yetu wa kiroho. So wakiwa mahala hapa tukiwa nao pamoja, tukijua ya kwamba kuna mahala wametutoa na mahala wanatupeleka. Bwana alikuwa sijui njiani, sijui kama bado hajafika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuseme sasa, tuinue mikono yetu. Tuseme Elburgon. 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 Now we come. Bwana asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Nimeimba ile wimbo kwa sababu nimekumbuka akina mama. Ambia jirani yako, akina mama ni wa dhamana. Hebu twende katika kufufuka kwake Kristo. Tunakutana pale na Mary Magdalene napoenda pale katika the tomb of Jesus. Bwana asifiwe. Ama anaenda katika kaburi la Bwana. Anapoenda mahala pale anakuta ni kana kwamba lile jiwe limebingirishwa. Bwana asifiwe. Na wakiwa mahala pale wanashangaa, wanaingia mahala pale ndani, wanapotazama wanakuta mwili wa Yesu hauyupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakiwa na sita sita, wae wanamuona malaika ambaye alikuwa anang'aa mahala pale, wanamwambia, mbona mnamtafuta aliye hai kati ya walio wafu ama waliokufa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Akina mama ndio wa kwanza waliyejua ya kwamba Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Hata leo kuna watu akina mama wanaenda kupata ufufuo wao. Pengine kunaweza kuwa mambo yao yanaweza kuwa yamekufa. Pengine kuna biashara imekufa, pengine kuna mama tasa, lakini wacha nikwambie kunaenda kuwa na ufufuko ama ufufuo katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Pastor Kelvin, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mungu awabariki na awatende mema kwa sababu ni mwema.